Siku ya jana tarehe 9 kuna tukio lilifanyika la kubusiana na mpenzi wangu. Kwa bahati mbaya na video ikarekodiwa ikatumwa kwenye mtandao wa kijamii.
Kila mtu ana vile ambavyo anatumia mitandao ya kijamii kwa matumizi yake yeye mwenyewe binafsi. Video fupi ikimwonyesha nesi pamoja na mgonjwa wake wakiwa katika dunia nyingine kabisa, wakibadilishana mate, tunaweza kusema hivyo. Kilikuwa ni kitu cha ajabu video ilivyoanza kusambaa na mambo mengi yakazungumzwa. Wapo tunaojiuliza ni nini? Kuna nini hapa? Comment za watu mbalimbali mitandaoni na jinsi video inavyosambaa kwa kasi nchini imekuwa trending story. Lakini usahihi uko wapi? Taasisi ya Tiba ya Mifupa Muhimbili MOI imetoa taarifa kwa umma kuhusu uvunjifu wa maadili uliofanywa ndani ya wodi. Tarehe 10 Julai 2023, Dar es Salaam. Management ya Taasisi ya Tiba ya Mifupa Muhimbili MOI inapenda kutoa ufafanuzi kuhusu uvunjifu wa maadili uliofanywa na mgonjwa. Jina limehifadhiwa na anayedaiwa kuwa mpenzi wake, jina pia limehifadhiwa ndani ya wodi 3A kwenye mabano, siku ya Jumapili mchana tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Katika uchunguzi wa awali, mgonjwa amekiri kufanya tendo la busu la midomo na ndimi na mpenzi wake katika mazingira ya kuumwa ndani ya hospitali, kitu ambacho ni kinyume cha maadili ya Kitanzania. Pia management imebaini kwamba mpenzi wa mgonjwa huyo si mtumishi wa taasisi ya MOI. Aidha, tukio hilo limegunduliwa na muuguzi aliyekuwepo wodini, ambapo alichukua hatua ya kuzuia wahusika kuendelea na kitendo hicho, na management inaendelea kuchukua hatua zaidi kwa wahusika. Uchunguzi zaidi umebaini pia wakati kitendo vinaendelea kuna mgonjwa jirani, jina pia limehifadhiwa, ambaye alisharekodi video hiyo. Management ya MOI inalaani kitendo hicho cha uvunjifu wa maadili kilichofanywa na mgonjwa huyo pamoja na mpenzi wake. Vile vile management inalaani na kukemea kitendo cha kurekodi video wodini na kutuma kwenye mitandao ya kijamii kilichofanywa na mgonjwa jirani. Matukio haya yote ni kinyume na mwongozo wa Wizara ya Afya unaozuia kufanya matendo ya uvunjifu wa maadili kwa mgonjwa na kurekodi video wodini. Management imeendelea kuchunguza zaidi tukio hili ili kujiridhisha kuwa hapakuwa na uzembe katika kusimamia usalama wa wagonjwa wakati ndugu wanawatembelea wagonjwa wodini. Taasisi ya MOI inaendelea kuwakumbusha wagonjwa pamoja na ndugu wagonjwa kuheshimu miongozo ya Wizara ya Afya kwa kutofanya vitendo vyenye uvunjifu wa maadili au kupiga picha ama video katika maeneo ya kutolea huduma za afya. Taarifa hii imetolewa na Patrick Mvungi, meneja uhusiano MOI. Taarifa ambayo ilitolewa kwa umma kuhusu uvunjifu wa maadili uliofanywa ndani ya wodi.
Siku ya jana tarehe 9 kuna tukio lilifanyika la kubusiana na mpenzi wangu. Kwa bahati mbaya na video ikarekodiwa ikatumwa kwenye mtandao wa kijamii, ikazua taharuki kwa wananchi na kwa taasisi ya MOI kwa ujumla. Nakiri kwenye video hiyo ni mimi na mpenzi wangu, naahidi sitarudia tena. Naomba radhi kwa taasisi na kwa jamii kwa ujumla.
Sasa comments mbalimbali kwenye mitandao zimeweza kuchapwa na Watanzania na watu mbalimbali kutoka maeneo tofauti wanaotumia mitandao. Baada ya taarifa hiyo kuchapishwa mtandaoni, watu wakatoa maoni yao. Anaitwa Simon Pere 2000, Simon Perez 2000 anasema tulishawahi kuambiwa kuwa busu linaponya, lakini MC Pilipili, kumbe ni hapa Tanzania, basi wataje na wodi kabisa, nikalazwe kesho. International underscore Medical Tourism wanasema yani sahizi unaweza kuwa upo msikitini unarekodiwa, upo kanisani unarekodiwa, barabarani unarekodiwa, yani kila pahala ni watu kurekodi, kurekodi tu, sijui tukimbilia wapi. Ikiwa chumbani wazee wa chabu wanarekodi, yani twende wapi jamani, jangwani au? Suleiman anasema kama mgonjwa mpaka apone apate denda, nini kosa la hao watu? Lakini Shabadi anasema hapa watakaoumia ni manesi, maana ndio wanaangushiwaga sana misala. Wengi wamecomment, akiwemo Samunisi amesema twende mbele turudi nyuma, Mchukua video ni mgonjwa, mpenzi mtu amevaa sare za hospitali, ameandika hivyo. Komenti zimemwagika nyingi sana kwenye mitandao, na hizi ni hisia za wadau mbalimbali wa matumizi ya mtandao kuhusiana na tukio hilo. Mwingine amesema anaitwa Kevo Gosbad. Video yake ndo nimeiona sasa hivi, kumbe ni kweli. Wengi wametoa maoni yao, lakini pia akiwemo Regina Ernest 149 akisema kumbe ni Muhimbili. William Dalize anasema bila kurekodi mngejuaje, badala ya kupongeza mnalaani, ama kweli Tanzania kichwa cha mwenda wazimu. Hizo ni comments mbalimbali za Watanzania zilizorekodiwa na zilizoandikwa kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na video iliyosambaa ikionyesha kitendo hicho, na taarifa kutoka Moi imethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo nayo imechapisha taarifa kwa umma kuhusu uvunjifu wa maadili waliotafsiri kama hivyo uliofanywa ndani ya wodi. Kwa wewe ambaye kwa mara ya kwanza unaipata taarifa hii, ama kwa wewe ambaye ulishaiona na pengine labda video hii umetizama kupitia simu yako, tuambie wewe ungekuwa mgonjwa ungepokeaje busu hili? Lakini wewe kama ungekuwa ndio nesi ungeweza kufanya kitendo hiki kwa mgonjwa? Lakini yote kwa yote, huyu aliyerekodi naye tunamweka kwenye kundi gani? Basi kiujumla tunalizungumziaje tukio hili? Asante na kwaheri.